Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Kwa mara ya kwanza wa Taliban wa Afghanistan washiriki kwenye mkutano wa kimataifa wa amani kwa ajili ya maendeleo ya siku za usoni nchini humo. Polisi Australia wasema shambulio la kisu lililofanyika Melbourne ambapo mtu mmoja ameuawa na wengine wawili kujeruhiwa ni shambulio la kigaidi. Baadhi ya vijana wa Kisomali waondoshwa hapo Uingereza kwa usalama wao kutokana na wengi kuuawa kwa kupigwa visu.
Na katika habari za michezo hii leo, fainali za klabu bingwa Afrika, macho yote Tunisia. Je, Al Ahly kuendeleza ubabe wake dhidi ya Esperance ya Tunisia?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Viongozi wa kundi la Taliban wanashiriki mkutano wa kwanza wa aina yake unaoleta pamoja jamii ya kimataifa mjini Moscow. Japo mkutano unafanyika kwa faragha, video za awali zimeonyesha wawakilishi wakuu wa kundi hilo wakishauriana na wajumbe kutoka nchi nyingine nyingi zikiwemo Pakistan na China katika mashauriano yanayonuia kutafuta amani kwa njia za kidiplomasia. Serikali ya Afghan pia imetuma ujumbe wake. Dai Yusuf anaripoti.
Wanamgambo wa Taliban, kundi la wapiganaji linaloogopewa zaidi duniani na limetajwa na serikali nyingi kuwa magaidi. Lakini sasa Urusi imewaalika nao kwa ujasiri wao wameitikia wito kufika. Moscow inasema kwamba kuhusika kwa viongozi wa serikali ya Afghanistan na Taliban ni muhimu sana katika kuunda mazingira mwafaka ya kufanyika mashauriano ya moja kwa moja, na ndio umekuwa wito wa viongozi mbalimbali wa dunia.
Надеемся, что каждый ответственный.
Tunatumaini kwamba kila kiongozi wa kisiasa hataongozwa na maslahi yake ya kibinafsi au yao ya pamoja, bali kwa manufaa ya watu wa Afghanistan. Tuna huruma sana kwa Waafghanistani kutokana na mateso waliovumilia. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu wote kufungua ukurasa mpya katika historia ya Afghanistan kwa kushirikiana pamoja.
Lakini japo Taliban wamehudhuria kikao, kuna mushkil. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid anasisitiza kwamba hawako hapa kuzungumza na serikali ya Afghanistan, hawaitambui. Upande wa serikali ya Afghan nao pia wana walakin. Wawakilishi wake ni Baraza Kuu la Amani, bodi inayohusika na upatanishi na kundi hilo la wapiganaji. Serikali inasema kwamba hawana mamlaka ya kuzungumza kwa niaba yake. Hata hivyo, wengi wanaochukulia kuwa mkutano muhimu. Hii ni mara ya kwanza kwa kundi hili kukubali kushiriki kikao cha ngazi ya juu kama hiki. Tangu uvamizi wa Marekani mwaka 2001, Afghanistan haijawahi kushuhudia hatari ya usalama kama ilivyo sasa. Taliban wanadhibiti eneo kubwa zaidi tangu kuondolewa kwao madarakani miaka 17 iliyopita. Vita hivi pia vimekuwa vita virefu zaidi katika historia ya Marekani. Mashambulio ya kundi hilo yamekithiri na kusababisha maafa mengi zaidi. Kwa hiyo kuhusika kwa Marekani ni muhimu katika mazungumzo haya, lakini ubalozi wa nchi hiyo mjini Moscow umetuma mjumbe wa ngazi ya chini kushuhudia kimya tu yanayojiri. Wao wanapanga mkutano wao wenyewe baadaye nchini Qatar, na sasa wanahofia kwamba huu mwingilio wa Urusi huenda ukavuruga mipango yao. Dayo Yusuf, BBC.
Na sasa basi naungana na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ahmed Rajab. Karibu sana. Kutokana na hii taarifa unadhani ndio mwanzo wa amani Afghanistan?
Nafikiri itachukua muda kwa sababu mikutano imefanyika kwa muda mrefu sana, mikutano ya kimataifa. Nafikiri wa mwisho ulikuwa hapa London kama miaka 4 iliyopita, lakini hakuna cha maana ambacho tunaweza kusema kama kimepatikana. Hata kwenye mkutano wa leo ukiniuliza jambo gani kubwa limepatikana, sijui nikwambie lipi, kwa sababu hakuna, isipokuwa kwamba labda pamekuwa na hizo pande zimekubali kukutana, ingawa upande wa serikali ya Afghanistan sio serikali yenyewe iliyojitokeza, isipokuwa taasisi isiyo ya kiserikali, Baraza la Amani, Baraza Kuu la Amani, ambalo ndio lilipeleka mjumbe na kama kuiwakilisha serikali ya Afghanistan.
Na ndio hiyo nilikuwa nataka kujua kwa nini hawajaenda serikali kamili wakatuma hawa wawakilishi.
Kwa sababu kwanza hawa Taliban wenyewe hawataki kuzungumza na serikali, wanasema serikali si halali, na wao wanataka kuzungumza na Marekani. Na kwa nini wanataka kuzungumza na Marekani? Kwa sababu dai lao kubwa Ni kutaka majeshi ya kigeni yaondoshwe kutoka Afghanistan, na Marekani ndio dola lenye majeshi mengi na lenye nguvu kuongoza mengine katika upande wa kijeshi katika Afghanistan.
Kwa hiyo wao wanadhani wakizungumza na Marekani moja kwa moja wanaweza wakawasikiliza bila kutumia wawakilishi kutoka Afghanistan.
Wakizungumza na Marekani moja kwa moja, na kwa hakika mazungumzo hayo yamekwishaanza, kwa sababu mjumbe maalum wa Marekani ambaye mwenye asili ya Afghanistan, Bwana Khalid Zai, Zalmay Khalilzad amekwishaanza kuzungumza wiki kadhaa zilizopita. Alizungumza mjini Qatar na Taliban kwa faragha. Unajua kwamba Taliban wana ofisi yao ya kisiasa pale Doha nchini Qatar. Kwa hivyo wanahisi kwamba mchakato wa amani utapatikana kikweli, kililahi, pakianzishwa hayo mazungumzo baina ya Marekani na wao Taliban.
Na Taliban huwa hawakubali kuzungumza na uongozi huo wa Afghanistan. Safari hii wamekubali, unahisi kwa nini?
Lakini safari hii wamekubali, kama ulivyosema, sio serikali iliyoko pale, ni wawakilishi, ni sio serikali yeah, naam.
Kwa hiyo hao wao ili mradi sio serikali ndo anakubali. Lakini sasa kama inatokea mara kwa mara na ndio hivyo, kuna haja kweli ya kuwa na huu mkutano?
Kuna haja kwa sababu kwanza pamepatikana maelewano fulani. Inasemekana tunaposikia kwamba katika mkutano wakitaniana pande mbili, kuna mwanamke mmoja kutoka upande wa lile kundi kutoka Kabul la upande wa serikali ambaye aliwauliza Taliban kuambia kwamba kwa nini hamna mwanamke katika ujumbe wenu, na wao wakamwambia mwanamke si wewe unatuwakilisha sisi. Kwa hivyo pamekuwako na aina fulani ya kwamba wana maelewano fulani, mambo yamepumua kidogo na wanaweza, unajua siasa hizi zina mambo yake, wanasema kwamba hatutaki kuzungumza, lakini hapo hapo unaona kuna taasisi ya kiserikali ambayo si ya kiserikali lakini inawakilisha serikali.
Shukran. Shukran sana. Ni Ahmed Rajab huyo mchambuzi wetu wa masuala ya Mashariki ya Kati. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maelfu ya wafanyakazi wa umma mjini Gaza wamekuwa wakipewa malipo ya ziada ya mishahara katika hatua kukabiliana na hali ngumu ya uchumi na hali ya uhasama katika eneo lao. Pesa yenye thamani ya dola milioni 15 zilizotolewa kama msaada na Qatar zinatolewa kwa wafanyakazi walioajiriwa na kundi la wanamgambo linalodhibiti Gaza. Kampuni ya ndege Ethiopian Airlines imetua katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, ikiwa ni ndege ya kwanza ya kampuni hiyo kuwahi kufanya safari hiyo baada ya miongo minne. Ndege zote zilipigwa marufuku miaka ya 70 baada ya kuibuka kwa mgogoro wa mpaka baina ya nchi mbili. Waangalizi wa Muungano wa Ulaya wanasema kulikuwa na hitilafu kidogo katika uchaguzi wa Madagascar uliofanyika Jumatano. Mkuu wa ujumbe wa EU Christian Preda amesema hitilafu hizo hazitaathiri uhalali wa uchaguzi. Alhamis, mmoja wa wagombea wa uchaguzi Hery Rajaonarimampianina alipinga uchaguzi huo akisema ulitawaliwa na wizi wa kura. Polisi wa Australia wanalichukulia kama ugaidi shambulio moja lililofanyika katika mtaa wenye shughuli nyingi za kibiashara mjini Melbourne. Mtu mmoja aliwachoma visu watu watatu baada ya kuendesha motokari yake katikati ya miji iliyokuwa imejaa mapipa ya gesi ambayo baadaye yaliwaka moto. Mshambuliaji alipigwa risasi na polisi na baadaye alifia hospitalini. Chama Omar Matata anaeleza zaidi katika taarifa hii yenye picha za kutisha.
Ana kwa ana na mshambulizi mwenye silaha, maafisa polisi wanapambana na mtu mmoja akitikisa kisu. Aliendelea kuwatikisia kisu hicho hadi wakati fulani baadaye walimpiga risasi kifuani. Polisi waliitwa baada ya taarifa kuwa gari moja lilikuwa linawaka moto. Gari hilo liliendeshwa katikati ya mtaa wa eneo la mji huo lenye shughuli nyingi za biashara kabla ya kuripuka kuwa miale ya moto. Mikebe ya gesi iligunduliwa baadaye katika eneo hilo. Polisi walipowasili waligundua raia walishambuliwa kwa kisu. Mmoja wao alikufa. Mshambuliaji naye pia baadaye alikufa hospitalini. Maafisa polisi wanasema hayumo katika orodha ya magaidi wanaochunguzwa, lakini yeye pamoja na familia yake asili yao kutokea Somalia walikuwa ni wale waitwao washukiwa.
In relation to that person, he is known
Kuhusu mtu huyo, Anajulikana na polisi.
He's known to the police mainly in respect to relatives that he has that are certainly persons of interest to us.
Anajulikana kwa polisi zaidi hasa kutokana na ndugu na jamaa zake ambao bila shaka ni watu tunaowashuku. Na ni mtu anayejulikana kwa polisi wa Victoria na mamlaka za usalama za nchi.
And he's someone that accordingly is known to both Victoria Police and the Federal Intelligence Authorities.
Polisi wanasema kitisho hicho kimemalizika sasa, lakini wengi hapa wamestushwa na wana wasiwasi kutokana na kile walichoshuhudia.
Maafisa wengi wa polisi wameonekana na wasiwasi kidogo. Nimekutana na baadhi ya marafiki hapa pia ambao nao pia wana wasiwasi. Video zimeibuka za shambulio hilo, kwa hiyo linaonekana wazi shambulio kali. Kwa sasa nadhani njia bora ya kulieleza shambulio hilo ni kuwa tu linatisha.
Maafisa wanaopambana na vitendo vya ugaidi watahitaji kujua kama mtu huyo alifanya shambulio hilo akiwa pekee au alitumwa kufanya hivyo. Watu wa mji wa Melbourne wanataka kujua kama hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa kuwalinda raia dhidi ya vitendo vya vurugu vya kigaidi vya aina hiyo. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Wawakilishi kutoka kundi la Taliban wanashiriki mkutano wa amani unaojumuisha wajumbe kutoka nchi mbalimbali juu ya Afghanistan kwa mara ya kwanza. Watu watatu wamefariki dunia nchini Australia baada ya kuchomwa kisu mjini Melbourne. Polisi wanalichukulia kama shambulio la kigaidi. Vijana wa kiume wasiopungua 12 wenye asili ya Kisomali wamekufa kutokana na kushambuliwa kwa visu mjini London mwaka uliopita. Ni takwimu zinazoshtua sana na imeitia wasiwasi mkubwa jamii ya Kisomali mjini London. Hivi sasa hata baadhi ya wazazi wamefikiria kuwaondoa watoto wao kwa ajili ya usalama wao. Suluma Kasim anatueleza.
Waxaa dhacday qadar baa igu dhacday oo wiilkayga
Ni tukio ovu sana na imekuwa ndio hatima ya mtoto wangu. Ilikuwa siku ya Jumanne, alikuja chini kama saa 9 jioni. Nikamwambia ale chakula cha mchana nilichopika. Hakula wali, bali alikunywa uji. Nikamwambia fagie, alikaribia kufanya hivyo. Mara ghafla akaniambia anatoka na atarejea baada ya dakika 5. Akafungua mlango dakika chache baadaye, huku mimi nafikiria bado amesimama nje, lakini nikapigiwa simu na binti yangu akanambia Abdullahi amechomwa kisu.
diyaargeliyey.
Fauzia sio mzazi pekee wa Kisomali anayeomboleza. Baba huyu ambaye hakutaka kuonekana amesema mtoto wake wa kambo pia alishambuliwa.
Jaamacadda iyo wixii baa lagu jiray.
Alikuwa ana mtihani na alikuwa anataka kwenda kwenye maktaba na baadhi ya marafiki zake wa shule.
Marka inuu library iyo wax soo mataqaana akhriyo mataqaana gurubyo kaleeto isaga ay jaamacadooda dhigtaan iyo wixii ay wada sameeyaan, hawl wada qabtaan ahayd.
Alikuwa katika kituo cha reli. Ghafla akashambuliwa kwa kisu. Alikimbia, lakini walimwandama na wakamchoma kisu mgongoni.
Nasiib darro waxaa dhacday in mataqaana lagu weeraray isagoo stationka sii galay.
Alijeruhiwa usoni pia.
Taasi wuu ka soo cararay, isagoo ka cararay midina lagu dhuftay.
Mtoto wake alipona, lakini kwa ajili ya usalama wake mtoto huyo amepelekwa nchi nyingine.
Marka hore tuubo udana wejiga ayay kaga dhacday.
Kwa mujibu wa polisi wa jijini London ni kwamba karibu kila siku vijana wa kiume ndio wanaohusika, na tarakimu za polisi zinaonyesha kwamba katika kipindi cha miezi 4 ya mwaka huu kulikuwa na mauaji ya vijana 5 wenye asili ya Kisomali. Mdogo wao alikuwa na umri wa miaka 17 tu. Uhalifu wa utumiaji visu umeongezeka sana nchini Uingereza, lakini Wasomali tuliozungumza nao wanahisi kuwa wao huwa wanalengwa.
Laba dhinac waaye. Dhinac horta waxaa jirto ka dhacday Leyton, ciyaal Soomaali ah oo ka imaaday xaafadda Leyton, ciyaal oo madow oo Leyton Street ka imaaday isdagaali jireen.
Kuna pande mbili. Kwa pande mmoja, kuna matukio ambayo Msomali hulengwa kwa sababu tu yeye ni Msomali. Kwa upande mwingine, kwa mfano, kaskazini ya mji wa London kuna makundi tofauti ambayo mara nyingine kupigana kwa kutumia visu, na huweza ikawa baina ya Wasomali na makabila mengine.
So marka dagaalkii waa sii batay, adii sanadooyin wuxuu socday, laakiin heer waxay gaareen oo cunug oo iska socdo oo Soomaali ah, Soomaali ahaan oo asaga ku darsaday dagaalkaas iyo gang inuu kula jiro, Soomaalinimo aa loo geliyey midi.
Kuna wazazi wengi wa Kisomali walijaribu sana kuwaokoa watoto wao kutokana na fujo na vita nchini kwao na kuwaleta katika mazingira yenye usalama katika nchi za Magharibi. Kamwe hawakufikiria kama wapendwa wao watakabiliana na mazingira hatari ya uhalifu. Baadhi ya wazazi hivi sasa wanazingatia kama warejeshe nyumbani watoto wao kwa sababu za usalama wao. Suluma Kasim, BBC.
Ukubwa wa sekta ya mazoezi ya mwili unazidi kuongezeka kote barani Afrika. Kumbi za mazoezi zinaanzishwa katika miji mingi kwa sababu ya idadi ya watu ambao wanahamia mijini na wanaotafuta mahali salama pa kufanya mazoezi. Mwandishi wetu alizuru maeneo mbalimbali jijini Nairobi kujua zaidi.
Upashaji misuli moto ni dhana inayozidi kupata umaarufu barani Afrika. Mimi ni Jason Dunford na wiki hii niko jijini Nairobi kukutana na wajasiriamali wanaoongoza biashara zinazohudumia wateja tofauti katika sekta hii.
Niaje baba? Upande wa gym, kumbi za mazoezi ziko wapi?
Ni huko.
Huko, upande huo.
Ukumbi wa mazoezi wa kwanza ninaotembelea upo katika eneo la Komarock.
Habari yako?
Mzuri sana Jason. Sasa
Nimefurahi kukuona leo. Na wewe ndio mmiliki wa ukumbi wa mazoezi huu?
ya mimi ndio mmiliki wa hii gym.
Hapana, siwezi. Mimi ni samaki mdogo, si kama wewe. Gharimu pesa ngapi kuanzisha biashara hii?
Gym inafaa uanzishe na pesa mingi. Though mimi ni mkulima wa chini, nilikuwa na pesa kidogo, karibu 700,000. Na nikaamua nianzishe, so ikabidi kupata kitu kidogo ile unapata unaweka ndani, unapata kidogo unaweka ndani, ndio at least ionekane kitu mzuri.
Kidokezo cha kwanza. Unahitaji fedha kuanza biashara ya ukumbi wa mazoezi. Chambilecho wahenga, haba na haba hujaza kibaba. Huyu ni Lois Mashira, mwanablogu mashuhuri nchini Kenya katika masuala ya mazoezi.
Kama unataka kufanya mtu afanye mazoezi, ni lazima uwapatie kitu wanaweza kulipia, lakini watu wengi hawawezi kulipia. Kwa hivyo unaona watu wengi wanapiga tizi, lakini kwa barabara wanakimbia. Kuna soko mkubwa sana kwa sababu watu wengi hawawezi kulipia gym zile ziko na bei kali. Kwa hivyo watu wanataka kufanya biashara ya zoezi, wacha wafungue mahali watu wanaweza kulipia bila kusikia wamelipa sana.
Kidokezo cha pili, tafakari kuhusu gharama na wateja unaotaka kuvutia.
Tuko hapa Westlands jijini Nairobi kukutana na mjasiriamali mwingine anayehudumia wateja wa aina tofauti.
Welcome to the fitness studio.
Karibu kwenye ukumbi wa mazoezi. Tunatoa tu mafunzo ya moja kwa moja na mashini hii inayoitwa PowerPlate. Ni kifaa cha matibabu kilichothibitishwa.
Inaweza kukugharimu $25 kwa nusu saa ukifanya mazoezi na kifaa hiki.
Kidokezo cha tatu, anza biashara katika sehemu yenye hitaji hilo.
Nimezuru maeneo mbalimbali hapa Nairobi na nimejifunza kwamba wajasiriamali wanalenga wateja tofauti, lakini wote wanafaidika katika sekta hii.
Mbona anapata tabu? Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Zawadi Machibya. Karibu Zawadi.
Asante sana Zuhura. Tuanzie kule Tunisia. Timu ya El Ahly ya Misri iko uwanjani hii leo kwa mchezo wa marudiano ugenini kujaribu kuvunja rekodi katika michuano ya fainali ya klabu bingwa Afrika wanapokuana na timu ya Esperance ya Tunisia baada ya mchezo wa awali kujaa patashika. Al Ahly wameshikilia ubingwa wa michuano hii mara 8 mtawalio na inachukuliwa kuwa ni timu bora barani Afrika, huku Esperance wakishinda mara 2 na kuwa wa pili mara 4. Hata hivyo, ushindi wa El Ahly wa mabao 3-1 katika mechi ya kwanza mjini Alexandria Ijumaa iliyopita uligubikwa na utata kwenye uamuzi na kusababisha mshambuliaji wa El Ahly Walid Azaro kufungiwa na hatimaye kuzusha mazingira ya vurugu kabla ya mechi ya leo ya marudiano. Ni mchezo uliojaa historia. Zaidi ya polisi 6,000 wa Tunisia wamepelekwa pamoja na drones ili kusimamia usalama katika fainali hizi za klabu bingwa Afrika. Zaidi ya mashabiki 50,000 wanatarajiwa kujaa katika uwanja wa Reds kushuhudia mtanange huu. Meneja wa El Ahly Patrice Carteron amezungumzia matarajio ya mechi ya leo.
Venir face à un tel adversaire.
Itakuwa ni mechi ngumu kwetu. ES Tunis wamekuwa wazuri katika michuano yote hadi fainali. Lengo letu ni kushinda katika dakika 90 za mchezo. Itakuwa ni mechi nzuri, huku washabiki wakituunga mkono ili tufanikiwe kama ilivyokuwa mechi yetu ya kwanza.
Na sasa tuangalie ligi kuu ya England. Mabingwa wa ligi kuu ya England Manchester City Jumapili hii wanavana na mahasimu wao na majirani Manchester United katika mtanange utakaochezwa kwenye uwanja wa Etihad. City wanaingia uwanjani wakiwa na pointi 12 mbele ya wapinzani wao. Walishuka kwa pointi 14 tu katika msimu uliopita, na huu utakuwa ni mtihani mkubwa kwa Jose Mourinho. Bila kujali matokeo ya Jumapili, bila shaka Pep Guardiola hatakubali kupigwa kumbo na United na hatiwi shaka na tambo za mpinzani wake. Mourinho anatarajia kumchezesha Romelu Lukaku katika mchezo huu wa Jumapili baada ya kukosa mechi kati ya Bournemouth na Juventus kutokana na majeraha. United inashika nafasi ya 7 katika msimamo wa ligi ya England. Utakuwa na Salim Kikeke na Hamisi Kizigo kukutangazia mechi hii kupitia BBC Ulimwengu wa Soka saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Mechi nyingine za Jumapili ni Liverpool watacheza na Fulham huku Chelsea wakipambana na Everton. Arsenal kwa upande wao wanahofu kuwa jeraha la kiungo wa mbele Danny Welbeck mwenye umri wa miaka 27 ni kubwa wakati wa mchezo kati yao na Sporting Lisbon alipoumia siku ya Alhamisi katika michuano ya Europa. Arsenal wanacheza na Wolverhampton Jumapili mchana. Kesho Jumapili kutakuwa na mechi sita, kesho Jumamosi tafadhali, kumradhi, kutakuwa na mechi sita. Tottenham wanakuana na Crystal Palace huku Newcastle wakivaana na Bournemouth. Utakuwa na Hamisi Kizigo akishirikiana na Saidi Sultan katika BBC Ulimwengu wa Soka kukutangazia mechi kati ya Burnley na Leicester saa 11 saa za Afrika Mashariki. Mechi nyingine ni kama unavyoona hapo kwenye jedwali. Tuangalie michuano ya cricket kombe la dunia kwa timu za wanawake ambayo imeanza hii leo nchini Guyana. Mechi tatu zinachezwa leo katika uwanja wa taifa nchini humo, mechi ya ufunguzi ikiwa ni kati ya New Zealand na India. Baadaye Australia watapambana na Pakistan kabla ya wenyeji West Indies, washindi wa michuano hii ya 2020, kutetea ushindi wao dhidi ya Bangladesh. Baada ya mechi za makundi na kupata timu zitakazoingia nusu fainali, viwanja vya Sir Vivian Richards katika visiwa vya Antigua na Barbuda zitatumika kwa fainali hapo Novemba 24. Ni mara ya sita kwa michuano hii ya kombe la dunia kwa wanawake kucheza, lakini ni mara ya kwanza kwa timu za wanawake peke yake kucheza, tofauti na awali walipokuwa wanafanya michezo hii sambamba na wanaume. Basi ni hayo tu katika michezo hii leo, Zuhura.
Shukran sana Zawadi Machibya kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na masuala ya gym. Hapo ulipo unakwenda gym. Tunaanza naye Shamila binti Shaban wa DRC, anasema hapa Kongo Kusini wengi wanafanya gym za kienyeji, ila wasioenda nami nikiwemo ni kwa sababu ya kukosekana kwa mazingira mazuri. Stephen Dabila wa Mbeya anasema wengi hawashiriki kutokana na gharama za kulipia na wengine kutojua umuhimu wake. Na vile vile Dickson Waito wa Bukoba anasema wengi hufikiria kuwa gym ni ya mtu mwenye pesa tu. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kwa habari hizo basi hatuna cha ziada.
Mimi ni Zawadi Machibya, tunakutakia weekend njema.
Mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.